Penzi la Ebitoke linazidi kumchanganya Yusuf Mlela. Sasa utafahamu kadri watu wanavyozidi kuwaponda huko social media, na wao wamekuwa wakiongeza juhudi ya kupostiana na kuonesha pengine jinsi gani wanapendana sana. Sasa hivi wanaenda pamoja gym, wao wenyewe waga wanapost by the way kuonesha wakiwa gym na maeneo mengine tofauti tofauti, na hii inaonesha pengine wanapendana sana na wanatumia muda mwingi kuwa pamoja. Sasa Yusuf Mlela ameweza kuandika ujumbe kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameweka wimbo fulani hivi wa mapenzi, alafu akaandika, unapompenda mtu mfanye akupende pia. Kama huwezi kurudisha upendo, basi jitihada zako ili akupende ndio upotevu wako wa muda. Penye upendo hakuna haja ya ushawishi. Hashtag she loves me. Hashtag mahaba marhaba. Sasa hii ni hashtag ambayo wamekuwa wakiitumia sana Yusuf na Ebitoke, wanakwambia mahaba marhaba. Umeona eh? Kabla ya hapo aliweka picha ambayo inamuonesha akiwa amemshika Ebitoke, yani picha fulani hivi amemshika kiuno, alafu Ebitoke naye kaweka pose fulani hivi, picha fulani hivi ya kimahaba, alafu akaandika mtoto guu la bia. Na Ebitoke naye akaja kumjibu hapo kwenye sehemu ya comments akasema thank you baby. Lakini Ebitoke naye akaja kuweka video ambayo inaonyesha wakiwa wote, kwa maana yeye pamoja na mpenzi wake Mlela. Alafu kwenye video hii Yusuf Mlela anamwambia I love you. Ebitoke naye anasema I love you baby.
I love you baby. I love you baby.
I love you too. Thank you.
Hatari sana. Mapenzi fulani hivi ambayo yako waziwazi sana. Kiukweli Ebitoke bwana na Yusuf Mlela sasa hivi wanazidi kusumbua sana kwa mtandaoni. Kuna mmoja amecomment na kuandika mmeanza kufanana. Sura yangu nitaweka wapi mimi? So kuna baadhi ya watu walikuwa pengine wanahisi hawa watu hawawezi kuendana. Na nimependa ujumbe wa Mlela, anasema kwamba yani, ambacho amekimaanisha ni kwamba mapenzi hayalazimishwi, na sehemu kama unaipenda lazima ikupende, hauwezi ukauforce upendo. Maana wengine wanasema ukinipa nitakula, ukininyima silazimishi. Unajua zile kwa katika mapenzi siku zote hakuna kulazimisha. Sasa Ebitoke na Yusuf Mlela wao kama vile wameendana hivi, wameendana, upendo upo kote kote. Kwa Yusufu upo, lakini pia kwa Ebitoke upo. Lakini akaongezea zaidi akasema kwamba mtoto gulabia. Unakumbuka juzi kati kuna baadhi ya watu mtandaoni walikuwa wanasema Ebitoke miguu ya mbu, sijui ugoko wake umekomaa, miguu hivyo kama spoko, sijui njiti, wanasema miguu membamba. Lakini Yusuf Mlela anamuona Ebitoke ana mguu wa bia. Sasa wewe macho yako yatamuona Ebitoke mguu wake njiti au mguu wa mbu, mbu wale wa matende, unajua mbu wa matende wale, au mbu wa kusababisha mabusha. Sasa yeye anamuona Ebitoke mguu wake ni wa bia. Sasa ubaya unakuja kwamba yeye Yusuf Mlela anamuona Ebitoke ni kama malkia kwake. Wale mahater wanamuona Ebitoke ni wa ajabu. Ndio maana mwisho wa siku bado anazidi kutuumiza na wanazidi kutuumiza sana. So si, yani sio mimi lakini watu kwa mtandaoni, maana sio kaisi mimi naumia, hapana. Mimi nafurahi kuona Ebitoke na furaha, au sio?
Sawa, maumivu bado yanaendelea kwa watu ambao hawaipendi hii couple ya Ebitoke pamoja na Yusuf Mlela. Ebitoke mwenyewe kama kaweza kubadilisha mpaka jina anajiita Ebi Lela, unaweza kaelewa tu kwamba ameshazama mazima mazima. Na kuna picha ambayo aliiposti, ile picha ambayo nimeisoma mara ya kwanza ambayo Yusuf Mlela alisema kwamba Ebitoke anamgua bia, picha ile ile Ebitoke naye aliiposti kwenye akaunti yake, alafu akaandika forever and ever, alafu akaweka emoji ya kopa akamtagi Yusuf Mlela, na mwisho wa siku anasema love is in the air, watu wamependana, waache wapendane. Kama walichagua kuingia kwenye mapenzi, basi wao wenyewe ndio wataweza kuendesha mapenzi yao na kuyadumisha, au vipi bana?
Ya, ni kweli kabisa, na nachukua tena ujumbe wa Yusuf Mlela kwamba mapenzi hayalazimishwi. Ukinipa nitakula, ukininyima silazimishi.
Alia.
Asante.
Anyways, unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments. And by the way, kabla tujamaliza Esco, nikufahamisha kwamba hii couple imepata mashabiki sana. Mbali na kwamba inapondwa mawe, kuna watu wengi sana ambao nimekuwa surprised kuona wanaipenda. Sijui labda kuna zile wanasema kwamba mnyonge mnyongeni lakini haki yake mpeni, kwa maana kwamba kuna watu wameona Ebitoke labda anaonewa sana. So wameona tu wawe kwenye side ya Ebitoke kwa sababu wanaumia ama hawapendi kuona baadhi ya watu wanawaponda. Umeona eh? So hii ni couple ambayo vile vile ina mashabiki wengi sana. Share mtazamo wako kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.